Taya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, Mpoki Buya Kamina Mwandagasia.
Kamina amina au tunaitikia kamina kamina. Wakati unajua maana ya kamina?
Kamina ni nini?
Kamina maana yake ndio neno kam.
Ah, ah,
Ile K A au kem au kem maana yake ni mtu mweusi.
eh,
Maana yake ni ardhi ya watakatifu.
we. Ah, hii umeitoa wapi? Mbona?
Maana yake Mpoki Buya, Buya ni Kizulu kwa asili, ni Kizulu lakini asili yake ni huko Kemeti.
Mm.
Zamani kipindi Kemeti inaanguka, kipindi Misri ya kale inaanguka inaporomoka, sawa.
Mhm.
Mfalme wa mwisho alikuwa anaitwa Nebuchadnezzar.
Mm.
Kipindi hakuondoka peke yake, alikuwa na watu wengi sana ambao walifuata.
Mhm.
Nebuchadnezzar kwao alikuwa ni kusini mwa Misri, Sudani huku Tanzania ndo kwao, sawa.
Mhm. Mhm.
Sasa kipindi anashuka huku chini, aliondoka na watu wengi sana, wengi sana walimfuata, sawa.
Mm.
Walivyomfuata, kuna ambao wakaja Rwanda, kuna ambao wakaja Ethiopia, kuna ambao wakashuka zaidi. Sasa kuna ambao wakaenda mpaka Afrika Kusini, mpaka Afrika Kusini.
Mm.
Kule Afrika Kusini ndo tukabenda ita Buya Rapa, Buya Rapa Kamina.
Mm.
Na nini inaitwa Mpoki Buya.
Mm.
Buya Rapa Kamina maana yake ni kwamba Buya Rapa maana yake unaenda wapi, unakwenda sio kuzuri, rudi nyumbani.
Mm.
Neno buya maana ni kwamba unakokwenda, wazee wetu wa zamani wanawaambia vijana, mnakoenda huko sio kuzuri, rudini nyumbani.
Mm.
Buya rapa. Sasa kamina maana ni kwamba rudini nyumbani kwenye ardhi ya wazee, ardhi ya watakatifu.
Mhm.
Mwakilembe tena sasa umeipatia wapi hiyo?
Haya bwana, sisi tuendelee sasa maana.
Sasa Mwakilembe, huko duniani mambo ni mukide mukide.
Eh.
Unasema kwenda mwanakwenda, mwanaharamu mwanakulaaniwa, kwa sababu wameamua kulikoroga wenyewe.
Mhm. Mm.
Tuliwaambia mwezi wa tatu, mwezi wa nne, Mwakilembe, nakumbuka Mwakilembe, tuliwaambia kwamba mjiandae kisaikolojia.
Eh, mwaka jana.
Watu oh, nyie wakina Mpoki hamna kitu. Ila Mwakilembe, watu bwana, watu
Watu ndio hivyo.
watu wanajua bwana, watu wanajua.
Eh.
Tuliwaambia mapema sana kwamba uchumi unaenda kufa Marekani, watu hao hamna kitu.
Mhm.
Ila watu ndugu yangu Mwakilembe, nabii akubariki kwao Mwakilembe.
Eh, eh.
Msemo wa wazee huu, nabii akubariki kwao.
Mhm.
Tuliwaambia hapa na audio zipo kwamba lazima yaani mwisho umeshafika.
Mhm.
Marekani anaingia tena Urusi, zama zimekwisha,
Mhm.
zama zimekwisha, kwa sababu aliingia pale mtu mmoja anaitwa Bonaparte, habari yake iliishia pale pale.
Eh.
Bonaparte habari yake iliishia pale pale alivyoenda tu kupigana na Urusi, habari yake kama imeishia pale pale, amebaki tu kwenye vitabu vya kumbukumbu.
Mhm.
Bonaparte. Alikuja mtu mmoja hivyo Adolf Alois Hitler.
Eh.
Adolf Alois Hitler alikuwa ni Myahudi wa kuungaunga.
Mhm. Ndio.
Hitler naye alikuwa ni Myahudi wa kuungaunga, akaichanganya akaenda Urusi, habari yake kaimeishia pale pale.
Pale pale. Ehe.
Mongolians.
Mm.
So wanapenda vita.
Ehe.
Neno kamikaze imeanzia kwao pia Mongolians.
Eh, eh.
Neno uraa ile ambao wanaitikia Warusi imeanzia imetokea Mongolians ile.
Kule Mongolia si ndio kulikuwaga na mtawala anaitwa Genghis Khan?
Miaka hiyo Urusi wa juzi juzi.
Aha.
Lakini Mongolia miaka 1400 600 hiyo.
Eh, eh.
Mongolia ndio chimbuko la Wachina, chimbuko la Wahindi, chimbuko la Wajapani, wote hao wametokea pale Mongolia.
Mm. Mm.
Watu Mongol Thailand hao walikuwa ni watata zamani, walikuwa ni Wamisri wa kale upande huo wa Asia.
Mhm. Mm.
Mongolia Mwakilembe. Walienda Urusi wakaishia pale pale.
Mm.
Hakuna mtu ambaye alienda Urusi alibaki salama
Mhm.
katika historia. Hakuna Mwakilembe, hakuna hata mmoja.
Mhm.
Unavyoona hali inavyoenda Ulaya, unaporomoka mazima.
Mhm.
Unakurudi hapo, unarudi hapo. Brandon ni mchambuzi wa mambo ya uchumi, alisema kwamba kwa jinsi hali ilivyo Marekani,
Eh.
Aha.
Hakuna mtu, hakuna binadamu anaweza akaja akatatua changamoto ya sasa hivi. Hakuna.
Ah, ah.
Hakuna. Huyu mzee anaongea ongea ovyo.
Aha.
Kama mmeshagundua kwamba Biden akiwa anaongea anaongea kwenye majukwaa ambayo hayaeleweki.
Eh.
Lakini Putin akiwa anaongea na umati.
Eh, eh.
Jukwaa limeangalia, yaani jukwaa limepangwa special kwa ajili yake, anaongea na umati.
Ndio.
Wewe kama ushakuona Putin anaongea vyombo vya habari, unampatia wapi?
Hamna. Haiwezekani.
Unaongea naye nini kwanza?
Ehe.
Wewe ni nani? Unaongea wewe kama nani?
Ehe.
Habari ya Urusi, lakini sio vya manyang'au.
Ndio.
Kwa hiyo Mwakilembe, nimesikia kule Marekani kule bwana wameanza kutafutana.
Mhm.
Baadhi ya viongozi wamemshauri Biden kwamba benki zinakufa.
Eh.
Benki zaidi ya 187.
Du.
Benki zaidi ya 187 zipo hatarini.
Mhm.
Zimeyumba.
Mm-mm.
Na Mwakilembe, benki kubwa nne kama sio tano.
Mhm.
Benki kubwa ya pili kwa ukubwa nchini Marekani inaitwa wanahitaji Mwakilembe hii nini si Silicon Valley Bank imekufa.
Amerikani. Aha. He.
Benki ya pili nyingine inaitwa Signature Bank imekufa.
Eh.
Benki nyingine inaitwa The Wells Fargo Bank imekufa.
Mm.
Benki nyingine inaitwa Republican Bank, benki ya Republican.
Ehe.
Republican Bank, sawa, imekufa, sawa.
Mhm.
Benki zingine ndogo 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 za ile 187 ziko hatarini kuporomoka. Sasa wameenda kuomba ushauri kwa Elon Musk.
Mm.
Kwa unajua Elon Musk, wewe ni mtu mkubwa sana, tunaomba utuokoe, utusaidie. Haitoshi.
Mhm.
Wameenda kuomba ushauri kwa nani huyu Warren Buffett, bilionea duniani naye, tusaidie bwana.
Mhm.
Haitoshi. Wanahangaika, uchumi unaporomoka Mwakilembe, hali ni mbaya.
Mhm.
So tuliwaambia mwaka jana, jiandaeni. Mimi nilijiandaeni kisaikolojia, watu wakina Mwakilembe nyinyi hakuna nini, machawa tu. Haya
Mhm.
haya, oh, nyinyi taarifa zenu zinategemea upande mmoja. Haya, tuliwaambia sisi tunasimamia upande wa haki.
Eh, na walitutukana kweli kweli. Mm. Mm.
Ukisimama upande wa haki, Mwakilembe unashindwa,
Mm-mm. Hapana.
huwezi kushindwa.
Mhm.
Sasa tuwezi simama upande wa manyang'au, sisi upande wa manyang'au, wapigaji wahuni wakubwa wale, wahuni wakubwa wale.
Eh.
Sasa Mwakilembe tunaweza kumzungumzia Marekani, Marekani taifa kubwa, ukubwa huko Marekani Mwakilembe.
Mm. Mm.
Sasa Mwakilembe, Trump naye ndugu yetu huyu unaye na hali mbaya huko Marekani, kesi imekuwa nyingi, kesi imezidi,
Eh.
au naye aombe asamehewe ni
Labda naye aombe msamaha sasa asamehewe au ni
Mwakilembe, au naye Trump aombe naye asamehewe yaishe.
labda aombe msamaha yaishe.
Sasa wiki iliyopita alisema kwamba wahuni wanataka kunikamata.
Eh. Mhm. Eh.
Alitweet Akasema Jumanne tarehe 22 21 wahuni wanataka kunikamata.
Mhm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nitakamatwa.
Ehe.
Anaambia wafuasi wake, kwa hiyo nitakamatwa.
Eh.
Kwa hiyo sasa nitakamatwa, wafuasi wangu msikubali nikamatwe.
Ehe.
Nikikamatwa mimi Trump, ingieni mtaani.
Eh, mkaandamane.
Ingieni mtaani kama wapi nchi gani? Ni Pakistan ile.
Eh, eh.
Walimkamata Imran Khan.
Eh, eh.
Waliingia mtaani wahuni.
Ndio.
Bwana, alivyoongea vile Mwakilembe Jumatatu, siku ambayo wanakuwa janda kumkamata Jumatatu.
Aha.
Maandamano nchini Marekani.
Ah.
Wafuasi wa Trump MAGA wameandamana vibaya.
Aha.
Wakasema yani wakasema kwamba mkimkamata
Aha.
Trump tunaingia mtaani majimbo yote kama mvua, kama nzige. Ole wenu mkamate Trump. Ah bwana Mwakilembe.
Eh.
Sahani mbaya, uchumi umeyumba, chakula hakuna, gesi hakuna, mafuta hakuna, benki zinaporomoka, Unaambiwa Mwakilembe, unaambiwa watu wamefilisika vibaya mno.
Eh. Aha.
Ni hatari sana.
Hatari.
Mpaka mimi nikaanza kuwaonea huruma. Oh. Mwe ndugu zetu sasa itakuwaje?
Ah.
Mwakilembe, wakasema MAGA wafuasi wa Trump kwamba mkimkamata huyu bwana tunaingia mtaani nchi nzima na nchi haitatawalika tena.
Mhm. Eh.
Ama wakashauriana, bwana acheni, bwana acheni.
Eh.
Acheni bwana, acheni mambo haya, acheni tutakuja kuleta shida hapa nani?
Marekani.
Ama mmoja kwenda kuleta shida hapa Marekani hapa, acheni.
Eh.
Wakaacha.
Ehe.
Lakini mpango uliopo, wanafanya kila namna, wanafanya kila namna Marekani kumzuia Trump asigombee uchaguzi ujao. Kila sababu Elon Musk amesema huyu bwana mkimkamata tu.
Mm. Mhm.
Amewambia mkimkamata huyu bwana mkamweka ndani, uchaguzi wa mwaka 2024 anashinda mchana mchana kweupe.
Eh.
Anashinda. Yaani akasema kwamba mkifanya jamaa asishinde, uwe mgumu uchaguzi. Mkimkamata tu huyu bwana, Elon Musk amewaambia kabisa, mkimkamata, mkimletea kashikashi ama ujinga wote ule, huyu bwana anakwenda kushinda uchaguzi wa Marekani mchana kweupe.
Ah. Ah.
Wakaacha, wakasema hapana, haiwezekani. Wakaacha Mwakilembe, wakaacha. Kwa hiyo Trump yuko mtaani, ila wanamlia timing, kesi bado zinaendelea, wanamlia time ya kumkamata.
Ehe. Eh. Mhm. Du.
Mambo ni mengi Mwakilembe, Marekani walishajikoroga.
Mm, sana.
Ukombozi wao, mtu pekee ambaye yupo, mtu pekee, hamna mtu ambaye yupo pale zaidi ya Trump, hayupo, ni Trump peke yake.
Kweli.
Mwakilembe, uchumi wa Marekani uliyumba katika historia mwaka 1930.
Eh.
Kwa hali mbaya sana kiuchumi Marekani.
Ah.
Kuanzia 29 30 kuendelea, hali ya uchumi ilikuwa ni mbaya sana. Walikuwa wanashindia mikate,
Eh.
walikuwa wanashindia mboga mboga,
Aha.
walikuwa wanashindia sima, mavyakula ya ovyo ovyo, kobe, supu ya kobe.
Supu ya kobe?
Supu ya kobe.
Kobe ana supu?
Supu yake Mwakilembe, kobe na supu yake.
Halo.
Hali ilikuwa mbaya Marekani mpaka kwa wanashindia supu ya kobe.
Hey.
Mwaka 1930.
Mm.
Ndio miaka hiyo ya kina Baby Face.
Okay.
Majambazi wakawa wengi mtaani, hali si mbaya.
Eh, eh.
Majambazi wakawa wengi mtaani.
Mhm.
Vurugu mechi. Ndio miaka hiyo aliibuka mtu mmoja anaitwa nani huyu? Edgar Hoover.
Eh.
Nani Mwakilembe huyu?
Ehe.
Hoover nani Mwakilembe?
Nani?
Edgar Hoover unamfahamu?
Sijambazi au ni nani? Nitakuwa nimemfananisha.
Hivi unamjua Cooper.
Kupa. Ah, nilikuwa namzungumzia Kupa bwana.
Edgar Hoover, kama sikosei, kama nakosea wataalamu watarekebisha.
Eh. Aha.
Ndio mwanzilishi wa FBI.
Okay, okay.
FBI ni kitengo ambacho kilianzishwa miaka ya 30 hapo.
Ehe.
Hawana muda mrefu sana hawa watu wa juzi juzi. Mwaka 1809, ano 609 mpaka 30 ndio ikawa ikapamba moto.
Ehe. Ehe. Eh.
Kitengo hicho kilianzishwa mahususi kwa ajili ya kufanyaje? Ya kupambana na uhalifu nchini Marekani.
Eh.
Hali mbaya,
Ehe.
uchumi kuyumba, wanaibuka wahuni.
Mm.
Uchumi kuyumba, wanaibuka vibaka, panyarodi.
Mhm. Ndio.
Uchumi kuyumba, wanaibuka majangili ambao staff serikali haina nguvu. Hali si mbaya.
Eh, eh.
Mwenye njaa Mwakilembe haambiwi nawa, mwenye njaa haambiwi nawa.
Eh.
Sasa mtu pekee aliibuka mtu mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt.
Ah. Sawa sawa. Hata huyo ulikuwa unamsemea sawa sawa, nimemkumbuka. Alikuwa anaitwa John Edgar Hoover.
Umemkumbuka?
Eh, John Edgar Hoover mwanzilishi huyu wa nini? Mwasisi wa shirika la na
Wa FBI. Wa FBI, si ndio?
wa FBI, yes.
Wapo naye ameua viongozi wengi sana.
Ehe.
Ameua mpaka marais yule.
Eh, ni kweli.
Sasa wewe ni rais hapo hata ujinga.
Ehe.
Nchi imeyumba, si unatakiwa uoe tu.
Ndiyo. Ehe.
Wewe ni rais, nchi imeyumba, wacha ujinga. Wewe ni wakuona kuchinja tu.
Ehe.
Sasa Mwakilembe, kipindi ambayo hali ni mbaya, aliibuka mtu mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt.
Mhm.
Ndio akakomboa Marekani.
Roosevelt.
Ndio alikuja akaikomboa Marekani.
Mhm.
Ana mpango kabambe, mpango kabambe.
Yes. Mhm.
The New Deal. Ndio uchumi ukapanda ukapanda, ulikuwa ushakufa.
Aha.
Sasa hivi wasipokuwa makini wa Marekani, wasipokuwa makini sasa hivi huenda wakarudi enzi zile za kunywa supu ya kobe.
Ah.
Edgar Hoover Mwakilembe ndio mwasisi wa FBI.
Eh.
Huyu bwana alizaliwa mwaka 1995 huko Washington DC, Marekani.
Mhm. Mm. Mm. Ndiyo.
Amekufa mwaka 1972 huko huko Washington DC, Marekani.
Yeah. Ehe.
Edgar Hoover ndio mwasisi wa shirika hili la FBI ambalo linadili na mambo ya ndani, ndo former director of the Federal Bureau of Investigation in America.
Mm. Mhm. Mm. Mhm.
Miaka hiyo. Kwa hiyo sijakosea Mwakilembe, mwaka 1924 mpaka 30 alikuwa ni 30 hapo hapo, sijakosea kabisa, ni hapo hapo.
Eh. 1935.
Hapo hapo.
Mhm.
Sasa huyu bwana kipindi hicho aliibuka pia ndio anaitwa Franklin Delano Roosevelt.
Mm.
Ndio aliokoa uchumi wa Marekani.
Mhm.
Sasa hivi Marekani wanamhitaji sana Trump.
Yeah.
Hakuna kiongozi mwingine, hakuna kiongozi mwingine zaidi ya Donald Trump.
Zaidi ya Trump. Mm.
Mabilionea wanamhitaji Trump, wakina Musk, wakina Mark Zuckerberg, wakina Warren Buffett, wote hao, wakina Jeff Bezos, mabilionea wote hao wanamhitaji, wana Franklin Finki,
Mhm. Eh. Mhm.
wote hao wanamhitaji Trump ili kurudisha uchumi ambao unakufa wa Marekani.
Mm.
Sasa Wamarekani, wazungu ni wabishi, wanakufaga wale watu, wanakufaga na tai zao shingoni, wanakufaga na tai zao shingoni wazungu.
Mhm. Kweli.
Kipindi hiki Mwakilembe
Mm.
hakuna mkombozi mwingine tena zaidi ya yeye mwenyewe Trump, lakini mkombozi huyo huyo wanatia figisu.
Yeah.
By the way, Franklin Delano alikuwa ni kilema,
Ah. Eh, eh.
lakini alikuwa na akili kubwa.
Aha.
Ndio kiongozi pekee nchini Marekani ambaye aliongoza Marekani kwa vipindi vinne tofauti tofauti.
Mm.
Kila alipogombea alishinda mara nne.
Eh.
Ndio rais wao bora kwa wakati wote nchini Marekani, ukimtoa Abraham Lincoln
Mhm. Ndiyo.
ambao walimuua wao wenyewe. Mwakilembe, hiyo ndio historia fupi nakupa.
Mm.
Kwa hiyo Marekani sasa hivi Mwakilembe hali ni mbaya.
Mm.
Mwaka jana kuna wazungu fulani waliniambia, bwana Mpoki, tunaomba uiombee Marekani, tunaomba uiombee Marekani, hali ni mbaya.
Mhm. Ndiyo. Mm.
Hali ni mbaya kwa sababu kiongozi ambaye yuko madarakani nchini Marekani hana maono, hana maono, ni mjinga, ni mzito, hana mawazo mbadala. Wewe unaacha kujenga nchi, uko busy na Putin. Utamuweza? Utamuweza Putin wewe?
Mhm.
Unaweza kujenga nchi yako? Na Mwakilembe, mtu yoyote ambaye anafuatilia maisha ya watu hajawahi kufanikiwa hata siku moja.
Ni kweli.
Huwezi kufanikiwa wewe dada. Wewe unafanikiwaje Mwakilembe?
Ehe.
Mtu yoyote ambaye anafuatilia maisha ya watu sana hajawahi kufanikiwa.
Kufanikiwa.
Sasa Biden yeye umri umeenda, anawashauri wa hovyo.
Eh.
Unaifuata yote wewe ndio kiranja. Ukiranja una mwisho wa dunia, hauwezi kuwa kiranja. Mwaka jana nilikwambia hivi Mwakilembe kwamba Marekani hawezi kusaidia dunia.
Aha.
Mwaka jana hawezi kusaidia dunia Mwakilembe, hawezi.
Ah. Mhm.
Sasa watu Marekani, haya angalia sasa, unakwenda kugombana na mtu ambaye ana malighafi. Unakwenda kugombana na mtu ambaye aliwahi pigana vita kwa miaka 21 bila kupumzika.
Mm. Mm.
Sio unamwezea mtu, unamwezea wapi?
Haiwezekani.
Urusi amewahi Mwakilembe ingia vitani miaka 21, 21 years of age in the war.
Mm. Mm.
Kuna mwezea wapi?
Mhm.
Unakwenda kupigana na mtu ambaye hana cha kupoteza. Nyewe wakifa wawili mnalia, oh, wakifa wawili mnalia. Lakini Urusi ni kama vile mna anayekufa,
Eh.
ni kama vile mna anayekufa.
Mhm.
Sasa mtu ambaye wao wamezoa vita, wao ni vita tu mwaka 1904 vita, 940 ni vita, 917 ni vita, 900 na 812 vita, 600 vita. Wale ni watu ambao linapokuja swala la utaifa wao
Mhm.
hawawezi kukuacha salama, wanakumaliza, wanakumaliza mchana kweupe. Mwakilembe, kuna benki kubwa pia Ulaya imekufa, inakufa pia, inaitwa Credit Suisse sijui, inakufa na yenyewe pia,
Mm. Mhm.
kwa sababu akifa Marekani anabakije Mwingereza?
Aha.
Anabakia wapi? Akifa Marekani unamsahau Mjerumani, akifa Marekani unamsahau Mwingereza, akifa Marekani unamsahau Mfaransa, unamsahau Ureno, unamsahau Italy, unawasahau wauni wote hapa, unawasahau wote.
Mm.
Akifa Marekani hata Afrika huko mambo yatakuwa sio mazuri. Ndio maana tunasema viongozi wetu waamke, Mwakilembe.
Mhm.
Unajua Mwakilembe, kubalance hili mambo yasiyo magumu sana, ni jambo la kawaida, jambo la simple tu.
Mhm.
Unazuia bidhaa zako zisitoke nje, cha kwanza chakula sana sana, ili kupunguza ukali wa maisha.
Mm. Ndiyo.
Chakula kitotoke nje ovyo. Kuna kazi nyepesi Mwakilembe.
Mm. Mm.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe,
Sawa.
mengine ni mengineyo.
Mhm.
Wanasema kwamba ugomvi wako wewe Mwakilembe na majirani zako asosababisha wapita njia au sababisha wapita, ni kosa kubwa sana, kosa kubwa ambalo amelifanya Zelensky.
Eh. Mm.
Ile kesi angeisolve mwenyewe mchana kweupe, siku ambayo amesikia Urusi vikosi wanajeshi zaidi ya 190,000 wako mpakani, angepanda ndege angeenda Moscow, angeongea naye, angewasikiliza.
Mhm. Eh. Mhm.
Juzi hapo Mwakilembe eti nani, China ametoa mapendekezo 12.
Mm.
China huyo, ili amani irudi.
Mhm. Mm.
Marekani eti watu hatutambui kwa mapendekezo ya China.
Mm.
Sasa ni wao ni watu ni manyang'au fulu.
Ni manyang'au hao.
Mimi yangu ni hayo Mwakilembe, mengine ni mengineyo.
Nakushukuru bwana.
Tuwaarifu tu watu kwamba wanakaribishwa pia ndani ya Baba wa Kivita na historia ya dunia, wapate maarifa na taarifa pia.
Mm. Mm.
Lakini pia wasisahau kwamba kitabu chao cha Afrika Chimbuko la Ustaarabu Duniani kipo sokoni, na Nyakati Ngumu kwa Viongozi wa Afrika kipo sokoni pia.
Mm.
Na pia vile vile tunawaalika pia wajumuike nasi katika mambo mengi tu ya msingi zaidi tukaijenga Afrika yetu.
Mm.
Yangu mimi ni hayo Mwakilembe.
Nakushukuru ndugu yangu.
Asante sana.